Good evening, a happy new month to you. This is Alisa Shimureithi and welcome to the Nakuru TV News Roundup. Dennis Omondi, a father and a husband, needs your help. Omondi, a Kenyan journalist, was diagnosed with acute leukemia at Kenyatta National Hospital on the 10th of January, and since then, life has not been the same for him and his family. After weeks of treatment at Kenyatta National Hospital, Omondi was flown to India for specialized treatment since the largest referral hospital in Eastern Central Africa does not have the facilities. Omondi is currently admitted to Apollo Hospital in India, where he is supposed to undergo the bone marrow transplant. For him to undergo the entire process, Omondi needs 8 million shillings. The West FM reporter has made appeals through social media platforms for help.
Moja ama nyingine bila matibabu, lakini nimewekwa pale kwamba lazima nilipie deni la shilingi milioni 1.4 ambalo limekuwepo, na pia niweze kuwa na shilingi milioni 6.5 kwa ajili ya bone marrow transplant. Ndugu zangu wa Kenya, kwa unyenyekevu naja kwenyu, naomba msaada wenu wa kifedha tafadhali, niweze kupata matibabu hapa.
In the past 2 days of appeal, Kenyans and well-wishers have managed to raise more than 1.5 million, but more 5 million shillings is needed to assist Dennis resume his medication. Monetary help can be channeled to M-Pesa Paybill 138182 or to the KCB Milimani branch account number 12222903350 and account name Dennis Musindi. On our special edition, we focus on a man whose love for giving back to the society is unstoppable. Nakuru TV's reporter Eric Kibari tells us more.
Service huwa mna provide huku hiyo. Unajua lazima kupeleka alafu na views zako kuhusu gym. Hivyo tu.
Unapoingia katika eneo lake la kazi, utadhani ni kinyozi tu wa kawaida. Jimmy Ngare kwa jina maarufu Jimmy J ndiye mmiliki wa kinyozi hii inayoshabikiwa na wengi katika mji wa Nakuru.
I am Jimmy J. Jimmy J is a brand. Ni brand ya kinyozi. Ni brand ya kunyoana. But my official name ni Jimmy Ngare. Yeah.
Kazi hii ameifanya kwa miaka 7 sasa, kazi aliyojifunza akiwa katika shule ya upili. Kwake Jimmy, kazi hii sio biashara tu, bali ni jambo analopenda kulifanya kila wakati.
Nilianza kunyoa kitambo sana by the way. Nilianza kunyoa juu nikiwa high school huko. Back in 2007. Hapo ndo nilianza kunyoa. Nilikuwa nikinyolea huko mtaani. Huko Lakeview. Hapo ndo nilianziaga.
Safari yake haijakuwa rahisi, kwani amekumbana na changamoto kadha kama kijana, changamoto ambazo hazikumvunja moyo ila zilimpa nguvu ya kujikaza zaidi.
Yeah, challenges ni mob, but niliweza kuzi overcome challenges tu nilikuwa nikipitia labda tu nikiwa mgeni town after nimetoka shule nikakuja sasa town sasa kutafuta job, but nimekuja kutafuta job town, I was still young, mwili wangu ilikuwa kidogo, msitu wange ni trust. The first barber shop nilienda kuuliza job ilikuwa hapo Highway Towers. Nilipoenda kuulizia job, huyu msee akaniambia, yeah, I'm very young, siwezi nyoa wazee town, but sikukufa roho.
Kinachomfanya yeye kuwa tofauti na wengine ni huduma nzuri anayowapa wateja wake.
Shadrack Kimani. Mi na Jimmy, we've been friends for some time. Jimmy ameanza kuninyoa ever since he was an employee. So ya kufika mahali amefungua biashara yake, it has been a journey. So I've been his client for some time.
Kazi yake yeye huifanya kila Jumatatu hadi Jumamosi, na inapofika Jumapili yeye huwasaidia wasiomudu gharama yake ya kinyozi.
Mi nilichagua kunyoa hao wa street. So mazee, most of the time walikuwa wakiniambiaga, walikuwa wakini request nikuwe nikiwanyoa, sababu walikuwa wananijua like mi ni kinyozi wa Wanakuru na sijai wanyoa. So kuna siku moja kuna chokosh fulani alikujaga kanishow kanaweza mind ni munyoe, lakini aliogopa kwa sababu bei ya huko Masas Plaza ni, alisema huko bei ni expensive. Akaniambia tu nitafute tu away venye naweza wanyoa. So mimi nikaona nika take that as a challenge. Nikaamua tu nikuje penye wako ndo niwanyolea hapo.
Kweli hivyo ni service mzuri, ni huduma yenye manufaa, ni usafi upande wa Wizara ya Afya. Ako na points mzuri kwa upande wa customer.
Azimio la Jimmy ni kufungua shule ya kuwafunza vinyozi chipukizi kunyoa, ila kwa sasa amefungua milango katika kinyozi yake ya kuwafunza vijana wanaoibuka katika sanaa ya kunyoa.
Since nianze kufanya job na Jimmy, in fact Jimmy ameni-inspire in a way 'cause since nianze kufanya na yeye job up to now imekuwa like a passion and not interest. I just feel like doing more and more of it.
Naitwa Ben. He has been good to us, mostly to me, because amenitoa mbali. He knows and I know, and every day huwa anatu inspire with whatever he does. Sometimes he takes time and talk to us, so we really appreciate to have a boss like this.
Kutokana na ukakamavu alionao katika kazi yake, Jimmy ana ushauri kwa vijana.
Hakuna kazi nchini. Ningependa kuambia wasione kazi zingine kama ni kazi duni. Kuna kazi kama ya kinyozi, ningewa encourage sana wafuatilie hii, kwa sababu hata mimi nilikuwa na dreams labda za kwenda aviation school, but since nilikuwa na shida ya kifedha siku manage.
Na kama wasemavyo Waswahili, kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Jimmy J furaha yake ikiwa ni kuwapa faida yake wasiojiweza katika jamii. Eric Kibari, Nakuru TV.
Business people in Nakuru reaped big from the 4-day conference by Ministry of Repentance and Holiness Church Prophet David Owuor. The conference, which took place at the church at Nakuru Showground, attracted followers from all over the country. Hotel owners, hawkers, water vendors recorded a boom. Others who recorded a boom from the conference are the boda boda and tuk-tuk operators who ferried the faithful from one location to another. Deported controversial lawyer Miguna Miguna has finally landed in Toronto, Canada, after leaving Dubai International Airport, where he spent 4 days. One of his lawyers, Nelson Havi, said Miguna left Dubai on his own volition and with the assistance of the Canadian consulate in United Arab Emirates. Through his Twitter account, Havi said that he will undergo toxicology test and treatment for the chemicals used to sedate and poison him, and thereafter return. Miguna was deported to Dubai after he declined to produce his Canadian passport and signed documents that would allow him entry into Kenya. The plane carrying the self-proclaimed general of the National Resistance Movement departed Dubai at 12:50 a.m. for Canada. Miguna accused NASA leader Raila Odinga of sitting pretty with his oppressors, even though his tribulations began with him administering the controversial January 30th oath. This is the third deportation Miguna is facing, even as the court ruled in his favor that he will be allowed entry into the country.
The man accused of cyberbullying and extorting money from members of parliament has been detained at the Muthaiga police station. Police brought Benson Wazir Chacha to Nairobi today after he was arrested at a hotel in Tarime, Tanzania on Sunday. Director of Criminal Investigation George Kinoti said the suspect will be arraigned on Tuesday. Mr. Chacha is accused of soliciting money from MPs while being discussed as Murang'a Woman Representative Sabina Chege. Mr. Kinoti said the suspect was planning to flee to Democratic Republic of Congo. Mumias Sugar Company has temporarily stopped crushing of cane due to shortage of raw material. However, Chief Executive Officer Nashon Asekar said only the factory's sugarcane production line has been affected but other operations such as the ethanol production and other agricultural services are still running. The miller has for the past 6 months been struggling to sustain its operations. The farm lacks sufficient funds to pay farmers with outstanding arrears amounting to more than 600 million shillings. Thank you for watching the Nakuru TV News Roundup. I am Alice Ashimureithi. Have a good night.